Mambo vipi Harmonize?
Fresh nakwaje?
Safi, kazi inasemaje?
Mwenyezi Mungu anabariki.
Project nini? Tunaona bado inaendelea kufanya vizuri sana. Okay, hii inakupa ishara gani kwenye muziki wako? Toka uanze kusaini nini bado inaendelea kufanya vizuri.
Kikubwa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kila kinachofanyika Mwenyezi Mungu ndo anapanga. Binadamu kama tunasainisha tu, lakini Mwenyezi Mungu ndo anapanga kwamba hiki kitakuwa hivi tu hivi. So nashukuru watu wote ambao wananisupport wimbo wangu, wanasupport pia WCB kwa sababu lengo letu ni kufikisha muziki wetu mbali na kujikwamua sisi wenyewe kama wenyewe ambao tumezaliwa katika familia duni zenye dimbu ya umaskini. So nashukuru sana.
Okay.
Yeah.
Kwenye show mapokezi yanakuwaje katika shows nini?
Kikubwa namshukuru Mwenyezi Mungu ni kati ya wasanii ambao nikiwa nafanya show kunakuwa na mwamko mzuri, watu wanakuja kwa wingi. Yeah, kikweli nashukuru sana.
Okay, hivi karibuni ulikuwa Mtwara na ulikuwa na baby mama wako Jackie Wolper, ulimtambulisha pia nyumbani.
Yeah.
Wazazi wamempokeaje?
Japokuwa haikuwa rasmi kuwa naenda kumtambulisha kwa sababu nilikuwa na show Mtwara mjini. Like, mimi sijazaliwa pale Mtwara mjini, nimezaliwa kuna kijiji kinaitwa Chitohori, wilaya ya Tandahimba. So nilipoenda kwenye show, baby naye akataka kuja kwenye show pia, nikaona ni kitu kizuri kwa sababu anakuja kunisupport kwa sababu uwepo wake kwenye show, na kama unavyojua kuwa ni mtu ambaye ana familia zake kubwa. So ni kivutio cha watu wengi pia kuja kutizama show yangu, lakini pia kumuona yeye pia. So ni kitu kikubwa sana na mu appreciate kwa hicho. So nikamwambia na mimi natakiwa niende kijijini nikaangalia wazazi. So akaona kwa nini asinisindikize tusiende wote? So tukaenda wote, familia yangu imemuona, imemjua, wamefahamiana, wamempokea vizuri. Japokuwa haikuwa rasmi kuwa naenda kumtambulisha, lakini ni kitu kizuri kwa sababu Mwenyezi Mungu pia akaleta neema zake. So familia imempokea vizuri. You never know, kesho ningetaka labda naenda kumtambulisha rasmi, kama unavyojua sisi ni binadamu, hatuna muda mwingi hapa duniani, ingekuwaje? So nashukuru Mwenyezi Mungu, familia imemuona na yeye ameiona familia yangu, amejua mimi nimezaliwa wapi, nimekuwa katika mazingira gani. Hicho ndio kitu kikubwa ambacho nashukuru.
Okay. Tunapozungumzia Wolper ni star. Pia na wewe pia umekutana naye sasa ni star.
Yeah.
Hujawahi experience kuwa na mahusiano na star namna hiyo, labda sijui, lakini ume experience hali ikoje kuwa na star, pressure ikoje, jinsi unavyozungumziwa?
Kikubwa mapenzi ni yale yale tu, uwe na maarufu usiwe na maarufu, inategemea kuwa unaiwekaje au mahusiano yenu yako vipi. Lakini pia kama nilivyosema mwanzo kuwa Mwenyezi Mungu ana baraka zake na Mwenyezi Mungu pia ndo anapanga uwepo wa kila binadamu. So mimi naishi vizuri tu, na kingine ambacho namshukuru ni kati ya wanawake ambao wamethubutu kutoka moyoni kuamua kunifanya mume na kuniheshimu, kunipa heshima kama mwanaume. So sioni mabadiliko, sioni tofauti. Ustaa wake unabaki ustaa saa nyingine, kwa sababu akitoka nje ndio Wolper, akiwa ndani ni Jack. Hata mimi nikitoka nje ni Harmonize, lakini nikiwa ndani ni Rajabu. So tukiwa ndani tunakuwa Rajabu na Jack. So vitu vingine vinabaki nje.
Okay.
Yeah.
Hivi
Yeah, lakini pia hamna mtu ambaye anaweza akapenda akafurahia kupenda kwa haogopi kutendwa. Hamna mtu ambaye haogopi kutendwa. So kutendwa ni kitu kibaya. Unavyosema kuwa naogopa kutendwa, sana nasema naogopa kunywa sumu, naogopa kufanya nini?
yeah, sure.
Yeah, so kutendwa ni kitu kibaya. Sidhani kama kuna mtu ambaye anaweza kufurahia kutendwa.
Sasa hivi mnakaa pamoja?
Hiyo bado ni private, kama nataka pamoja au tukae pamoja sio kitu kizuri kukizungumzia kwa sasa.
Lakini mtakaa pamoja, mipango ikoje?
Inshallah pana majaliwa, kwa sababu mimi sijaumbwa kwa ajili ya kuchezea wanawake na kuwaacha. So nikiona mwanamke ana future tunakubaliana, kwa tusikae pamoja, kwa sababu hata dini yangu mimi inaniruhusu hivyo. Yeah.
Baba yako ni mtu wa dini sana, as kama unavyosemaga.
Yeah.
Kwa unawezekana ukaoa moja kwa moja?
Inshallah pana majaliwa. Ndio maana nikasema kila kitu Mwenyezi Mungu ndo anapanga.
Okay.
Yeah.
Thank you bro.
Asante sana.
Hapo.